Kikosi chetu cha Malindi Sports Club leo hii tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kikosi kipo tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho, mechi muhimu sana dhidi ya Fufuni. Ni mechi yetu ya mzunguko wa tatu ambapo tayari tuna alama zetu nne. Ari moral ni kubwa kwa wachezaji kuelekea kesho, na lengo letu, shabaha yetu ni kuondoka na alama tatu muhimu hapo kesho. Tunawaheshimu sana Fufuni, tumewaona msimu namna ambavyo walivyokuja, lakini tuambie hatutaki na hatutarajia kuwa wao ndio kikwazo cha sisi kufika ya malengo yetu ama kushindwa kuchukua alama zetu tatu muhimu. Wanazo wao, naamini kesho wana jambo lao kwetu, lakini tuambie jambo lao halitoweza kutimia kwa sababu kwa namna ambavyo Malindi Sports Club tulivyojitayarisha na tuna benchi zuri la ufundi likiongozwa na kocha Joseph Mtiaba, kocha Hilal Teddy pamoja na Rich Card. Tunaamini wao wanakwenda kutuvusha. Kesho ni muda mwafaka kwa wana Malindi wenyewe, mashabiki na wapenzi kujitokeza kwenye uwanja wa Mau kuja kuiona timu yao kwa mara ya kwanza kwa msimu 2025 2026, msimu ambao tumeupa jina msimu wa matumaini, msimu wa faraja, msimu wa kuirudisha Malindi ile ya miaka ya nyuma. Waje na akili zao timamu, timu ya Fufuni. Wakija na matokeo yao mkononi ama mfukoni, kitakachowakuta wasije kulia na mtu. Tunawaheshimu sana, tunaheshimu kikosi chao, tunaheshimu benchi lao la ufundi, lakini tunaomba waje kucheza mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndio ambao utakwenda kutoa matokeo matatu, lakini nasi tunaheshimu hayo matokeo matatu, lakini kesho dhamira yetu ni tokeo moja tu la alama tatu. Kwa hiyo wasije na matokeo yao uwanjani, waje kucheza mpira, nasi tupo tayari kucheza nao mpira. Vita isiyoumiza, alama tatu Malindi kesho tunazichukua insha Allah kwa uwezo wake mwenyewe Manani. Malindi hii tutatamba ndani, tutatamba nje, ndio dhamira yetu kuu.